Kuna season ambayo ikifika kwenye maisha ya mwanadamu inaashiria ushindi endapo tutaishinda hii season. Na season hii ni pindi ambapo mwanadamu anakumbana nafsi mbili zenye mvutano mkubwa, na mara nyingi hii nafsi inakuwa ya shetani na Mungu. Sasa ukiwa unapitia hichi kipindi, unaona kama nafsi inakusuta, unajiona mpweke. Hapana, usijione hivyo. Ishinde nafsi ya shetani ili upate amani na mafanikio. Ndo maana Yusufu katika Biblia alipitia changamoto nyingi kabla hajapata nafasi ya kuwa waziri mkuu kule Misri, ikiwemo kusingiziwa makosa, kuuzwa kama mtumwa na hata kufungwa gerezani. Lakini aliamua kuvishinda vyote hivyo, ndipo mafanikio yake akayapata. Ningekuwa mimi leo, ningeamua kuishinda kila changamoto ambayo ningekutana nayo ili nifikie mafanikio yangu kiurahisi. Ningekuwa mimi leo, ningeamua kuishinda kila changamoto ambayo ningekutana nayo, au ningechukulia kama sehemu ya darasa na sehemu ya kuniandaa mimi kuelekea katika mafanikio makubwa. Leo amua kuishinda kila changamoto ambayo utakutana nayo, isiwe sababu ya kukukwamisha kufikia malengo na mafanikio yako makubwa, kwa sababu katika maisha changamoto hazikuepeki, lakini zipo pale kwa ajili ya kutufunza, kutuandaa sisi na hata kuzishinda ili tufikie mafanikio makubwa ambayo tunatamani kuyapata. Leo ishinde changamoto yoyote ile ambayo inakutatiza, ishinde nafsi yoyote ile ambayo inataka kukuangusha ili ufikie mafanikio yako kiurahisi. Sina la ziada. Ukitaka kujifunza zaidi, unaweza ukajifunza kupitia chaneli yetu ya MWASALEMBA TV. Thanks, we have to do wonders.
MWASALEMBA TV, the origin sound.